This is Hot Power, the place where we dig deep about our entertainment story and hope you know that, huh? Sasa leo tupo na moja ya mtu muhimu sana kwa hapa Zanzibar, Tanzania and the Africa at all, na anayepeperusha vyema sana bendera ya Tanzania ndani na nje ya Afrika kwa kuitambulisha ipasavyo kwenye mashindano makubwa tofauti tofauti ya bodybuilding. Okay, Muumini Sudi, kabla ya bodybuilding, hivi ni kitu gani ambacho ulikuwa unajispecialize nacho before this one?
Ya, mimi nashiriki sasa hivi katika mambo ya bodybuilding. Mwanzo nilikuwa breakdance hivyo hivyo na nimetambulisha sana Tanzania, Ghana, Malta Guinness, mashindano makubwa makubwa kupitia breakdance, lakini mbeleni, kwa hiyo career imebadilika kutokana na changamoto za maisha pia na hobby pia na kuchagua vitu. Kwa hiyo kwa sasa hivi nawakilisha sana Tanzania kwa kupitia bodybuilding nje. Nishashinda mashindano ya Mr Swedish kule na nishaenda pia kwenye mashindano makubwa duniani ya bodybuilding. Kwa bahati nzuri sikushinda, lakini nilitokea katika top 10 ambayo ni nzuri kwa kuanzia. Kwa hiyo yeah, so far ndo niko huko sasa hivi.
Wow, nice one and congrats by the way. Okay, tutegemee kitu gani kwa Wanatanzania na Wanaafrika kiujumla, especially kwenye huu mwaka wa 2023?
Sasa hivi mwaka huu, kwa hiyo kwenye mwezi wa 9 kutakuwa kuna competition Sweden, kwa hiyo ndo nipo katika matayarisho ya kujiandaa, alafu tena hapo nitashiriki tena mashindano ya dunia kama nilioshiriki mwaka 2022.
Na serikali inajua juu ya hichi unachokifanya katika kuitambulisha nchi. Kwa sio jambo dogo, unajua, kuingia katika mashindano ya dunia na kucompete na mataifa mengine.
Kusema kweli, no, sijaekea sana kwenye upande wa serikali, nimejiwekea kama mimi kujitolea. Kwa hiyo mbeleni najua inshallah watakuja kujua kama kuna mtu fulani anafanya mambo fulani na anatambulisha Tanzania. Kwa hiyo hiyo ni nguvu ambayo mwenyewe nimejiwekea kama jukumu langu kutambulisha nchi kwa njia hii. Kwa hiyo sasa hivi sina support yoyote zaidi ya sana sana nje wanasupport sana pia kurepresent kuhusu mambo ya flight, hotel, kila kitu. Kwa hiyo yeah, lakini nafanya kwa nia moja kama mimi kwa hobby yangu. Kwa hiyo yeah, one day serikali pia itatambua, kwa hiyo itatusaidia na sisi pia vijana, kwa sababu kuna vijana wengi wana talent sana kwenye mambo ya michezo ya bodybuilding, lakini support haipo, na nyumbani unajua kama hauna support kwa ni changamoto kubwa sana. Yeah. Kwa hiyo yeah.
Okay, alikuwa ni Muumini Sudi, one of the best men all the way from Zanzibar kwa kushiriki mashindano ya bodybuilding duniani. Na nazidi kukukumbusha ili kuendelea kupata infotainment toka MiniTalkTz, usiache kuwa mwanafamilia kwa kusubscribe MiniTalkTz. Sunlight na Jayara with my unique voice on MiniTalkTz.